Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika Uislamu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni wa pekee unaotukurubisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na uchamungu. Na kama tunavyojua ulimwengu mzima wa Kiislamu hivi sasa umo katika kujiandaa kwa sikukuu ya Eid al-Fitr, na Uislamu unakuwa, na kama tunavyosikia katika nchi mbalimbali za Europa, za Amerika na hata nchi za Asia na Afrika, Waislamu wamekuwa na ongezeko kubwa. Wanasema kama walikuwa na bilioni 1 Waislamu, na watu wa maimani mengine walikuwa kama asilimia, walikuwa na bilioni 5, basi Waislamu sasa hivi kwa kila siku moja, kama kwa mfano katika Uingereza wanasema wanaweza wakafeka Waislamu au watu 4,000 wanaweza wakasilimu kwa mwezi mmoja, na Marekani kwa maelfu wanasilimu. Hii yote kuonyesha kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeanza kudhihirika mbele ya wale ambao walikuwa washirikina na wale ambao walijisahau kwamba wakati wao wameupoteza kwa muda mrefu bila kuelewa kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mmoja, na huyo ndiyo wa kutegemewa kwa kila kitu, ndiye muumba wa mbingu na ardhi na aliyeumba wanadamu. Mwanadamu akikaa akizingatia yeye mwenyewe kwamba kama tunavyosema inavyosomwa au alivyoeleza Mwenyezi Mungu mwenyewe katika surati Dahr, hal ata ala al-insani hin min dahr lam yakun shay'an madhkura, alikuwa hadhukuriwi mwanadamu, alikuwa hata hajulikani kwamba atakuja, lakini kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokwisha kuvitanguliza ili kwamba akija mwanadamu aweze kuvitawalia na aweze kuvitumia na aweze kuneemeka kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo anahitaji shukrani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale ambao tumepata uhai na tukafikia kuzijua nguzo tano za Kiislamu ikiwemo nguzo hii ya saumu, basi ni wakati mzuri kwa siku kama hizi ambazo tumemaliza saumu na tunaingia katika Eid, kuitumia Eid vizuri. Na ukitumia Eid vizuri, maana yake ni kuonyesha shukrani zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati mlango au Babu Rayyan tayari uko wazi kwa wale ambao wamefunga. Kwa hiyo usije ukaukosa mlango huo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupangia kuingia, na tekeleza yale ambayo kwa kweli umeyapata au umejifunza katika mwezi wa Ramadhani. Ni semina tosha, ikiwa inaitwa kongamano, kama inaitwa semina, kama warsha, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani unajifunza mengi sana. Toka nayo hayo ukayafanyie kazi ndani ya miezi 11. Kuliko mambo chungu mzima ambayo ndani ya miezi 11 ulikuwa umeyapatia nafasi ukayafanya, lakini ulipokuja katika Ramadhani, basi mwezi huu mmoja ulijifunza mengi sana ambayo yakukusaidia. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, siku hizi ambayo tunasema kwamba siku za Eid al-Fitr, itumie nafasi yako vizuri, usiharibu mazuri ambayo umeyafanya. Kama uliwacha hili na lile ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa hayapendi, basi ni sasa hivi tegemea, tia matumaini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amenisamehe makosa yangu yote ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, na kwa hiyo sitayarejea. Ni mwezi wa tauba kama unavyoitwa. Kwa hiyo tubia, alafu rejea katika njia yake, na Mwenyezi Mungu utamwona kakukuchulia kila jambo lako. Yule uliokuwa usikizani naye, kasikizani naye. Wazee ambao umewakimbia, rudi, nenda kawatake radhi na uwe nao. Na wale ambao umewachukulia chao, warejeshee sasa hivi. Na wale ambao huwezi kuwarejeshea, basi kawatake udhuru ili kwamba waweze kukusamehe au kuweza kukupa muhula wa kuweza kurejesha. Safisha moyo wako, safisha imani yako, ili kesho na kesho kutwa utakapokuwa umeondoka katika ulimwengu huu utakuwa ni mtu safi na ni mtu ambaye utafikiri wakati huo kwamba nipo katika ulimwengu mwingine, nao ni ulimwengu wa akhera. Jitahidi na utaona manufaa ambayo utayapata, lakini umri ukipewa tawili na upo, utaona mabadiliko na sahali ambayo utaipata katika kila jambo lako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.